Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea jengo lingine la kisasa kabisa la kupangisha la wapangaji lenye jumla ya unit tatu, na kila unit ina mpangilio kama ambavyo unaweza kuona hapa. Kwa hiyo tunapata sebule kubwa, jiko ambalo kwa sehemu ya sebuleni ni jiko la wazi, lakini lina mlango mkubwa tu wa kutokea kwa upande wa mtu ambaye anatokea chumbani. Halina mlango kwa upande wa mtu ambaye yupo sebuleni, ina maana ni ukuta tu ambao ni mfupi. Baada ya hapo ni jiko na mlango mkubwa ni mlango kutokea jikoni kuelekea kwenye corridor ya kuelekea chumbani. Na unit hii imeapia mara tatu, kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mpangilio ulivyo, na jengo linaonekana kwa namna ambavyo linaonekana hapa katika picha za muonekano wa 3D. Kumbuka tunaandaa ramani kulingana na namna ambavyo mteja anahitaji. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukatupatia mahitaji yako na sisi tukaweza kuandaa ramani vile ambavyo wewe unahitaji. Sawa, kama unaweza kuona unit nilikwambia ni tatu, na hapo unaweza kuona milango ni mitatu ya kuingia katika jengo letu hili hapa. Kila unit ina chumba kimoja ambacho ni single, lakini kunakuwa na choo cha public. Choo hicho kinaweza kikatumika na mhusika ambaye anatumia chumba, lakini hata wanaotembea pia, wanaotembelea jengo hili hapa. Sawa, lakini kuna jiko. Jiko hili linaweza kutafsirika kama jiko la wazi kwa mtu aliyeko sebuleni, japo hakuna mlango wa moja kwa moja au sehemu au nafasi ya moja kwa moja mtu anaweza akatoka sebuleni kuelekea jikoni. Ila pia kuna mlango wa kutoka katika access corridor au passage kwa mtu anayetokea chumbani kuingia jikoni, ndiko ambako kuna mlango wa wazi. Sawa, kwa unaweza kuona namna gani ambavyo plan ni imekamilika. Lakini pia plani kama hizi hapa ni plani ambazo zinatumika kwa wale ambao wanahitaji kujenga majengo kwa ajili ya wapangaji ambao wa aina fulani, labda wapangaji ambao wao wanahitaji maisha fulani hivi ya maisha classic. Kwa hiyo unaweza ukatumia ramani hii hapa, lakini ramani za kawaida ambazo zinakuwa na jiko la kawaida na vitu vingine hivyo ni kwa ajili ya wale wapangaji ambao pengine wanakuwa sio wastaarabu na pengine ambao wanakuwa ni wapangaji wa kawaida, kwa sababu unapozungumzia jiko ambalo ni open lazima liwe na furnitures, lazima lisiwekewe tu jiko la mkaa hapo. Hapana, ni lazima kuwe na furniture na of course mteja ambaye tumemtumia ku design ramani hii hapa ni mtu ambaye ameweza kuandaa all in one na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwepo ndani, au watu wanaita full furnished. Kwa maana hiyo wewe katika jengo hili hapa utafika tu na nguo zako na dawa mswaki, na maana hata furniture za jikoni utazikuta hapo, ile ni meza, kabati, drawers na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapo. Nafikiri ni wewe tu kuweza kuingia kufika na mchele wako uweke kwenye drawer na kuweza kuingia na sufuria lako na jiko lako la gesi labda ndio utaweka hapo, lakini meza itakuonyesha jiko la gesi nalo pia utaliweka wapi. Kila kitu kinakuwa kipo hapo. Kwa hiyo na wewe pia unaweza kutupa mahitaji yako tukaweza kuandaa ramani kwa vile ambavyo wewe unahitaji, kwa vile ambavyo wewe unataka, ili iweze kuwa pia vile ambavyo unahitaji. Kwa sababu ramani, uzuri wa ramani ni kwamba unapata kuona kitu ambacho utahitaji kukijenga, ili baadaye unapoenda kujenga usije kusema kwamba nimekosea, sikutaka kujenga hichi. Hapana. Kwa sababu kila kitu utakuwa unakitazama na utakuwa unakiona na utajua kabisa ni nini ambacho kinaenda kutokea kwenye ujenzi wako huo hapo. Kwa hiyo nimekaribisha sana, lakini hakikisha unatufollow mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia muhimu zaidi kusubscribe katika YouTube channel yetu. Huko utapata wasaa wa kutazama ramani nyingi zaidi na zaidi na zaidi. Hakikisha unatafuta huko YouTube, tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.